Huyu binti hapa anaitwa Beti, ni mtoto pekee wa mzee Agustini. Ndani ya huu mjengo wanaishi watu watatu. Beti, Agustini pamoja na Amara ambaye ni mfanyakazi wa kazi za ndani. Wapi binti yangu mrembo unakwenda? Dadi, nakwenda shopping na rafiki yangu Kemi, naomba pesa kwa ajili ya matumizi. Pesa tena? Ndiyo baba, nisipoitumia pesa yako nani hasa unataka ile? Sawa, nitakutumia. Baba, hakikisha unatuma kibunda cha kutosha. Baba na hapa ipo wasiwasi wa nini? Binti yake anampa kile anachokihitaji. Beti na rafiki yake Kemi ni Gen Z waliochangamka. Hello, karibuni kwenye YouTube channel yangu. Unatamani kujua nipo na nani? Kabla sijaendelea, hakikisha una subscribe na like, una comment na una share pia. Tupo shopping na sio shopping ya kitoto. Hii ni luxury shopping. Kemi ni YouTuber na Beti ni influencer Instagram. Ngoma ikaama mjini YouTube na nizamu ya Insta Live. Kwa mrembo Beti pamoja na Kemi, hii ni mwanaukome kwa wewe unayetazama kama hujui ni lini shopping utatoka. Kesho yake Kemi anamueleza Beti YouTube yake imepata viewers wengi kuliko alivyotarajia. Hata mimi nilipost Instagram, like na comment zimemiminika. Kwa nini tusitengeneze maudhui ya pamoja? Beti akashusha wazo. Tuwafundishe watu namna ya kupika itakuwa bora zaidi. Kemi akalichomolea wazo hilo. Kwa nini tusiende vacation Dubai? Hilo likapita bila kipingamizi. Yaani itakuwa Beti and Kemi take it to Dubai. Hapa tunaelewana na wale wadada wa live TikTok. Tap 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 tap, tuma hizo gift, tap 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 tap. Jioni Beti yupo na mtoko fulani hivi na mpenzi wake Ogeti. Baby, unajua nakupenda sana. Moyo wangu unasukuma damu kwenye mishipa kiurahisi sababu ya upendo wangu kwako. Kwenye maisha yangu sikuwahi kuwaza nitapata yule nimpendaye kwa dhati kama ilivyo kwako. Nahitaji ufahamu kuwa mimi nipo tayari kuwa nawe siku zote za maisha yangu. Beti, upo tayari kuolewa na mimi? Ndoa zilivyoadimu, we kukataa kuweza. Jamani, amekubali. Kumbato likataradadi, watu wakapiga makofi. Beti tena hataki kupooza mambo. Unajua nini kipenzi, natakiwa niende Instagram live ili followers wangu wajue nimechumbiwa. Haya mambo ya Insta live sio vitu vya Ogeti kabisa. Baby, ungetulia kwanza tuzungumze mambo yetu hapa, alafu baadaye unaweza ukaenda Insta live. Insta live ikaluka hewani. Wapendwa, muda si mrefu nitakuwa Mrs. Ogeti. Angalieni pete yangu. Ogeti hakutaka mambo yawe mengi, akaichukua simu kutoka kwa Beti ili mawazo yarejee mezani wafurahie siku yao. Ogeti jambo alikuwa amelivalia njuga, akatimba nyumbani kwa Mr. Augustine. Binti yangu amenieleza unataka kumuoa. Ndiyo, ninampenda sana binti yako. Nahitaji kuwa naye siku zote za maisha yangu. Tupo hapa kuomba baraka zako. Binti yangu Beti ni zaidi ya kila ninachokimiliki hapa duniani. Unaniahidi utampenda kwa dhati na kuahidi nitafanya hivyo. Nitafanya kila kitu kuilinda furaha yake. Nitamjali na kumhudumia pia. Unaniahidi hutonyanyua mkono wako kumpiga, haitakaa itokee hadi Yesu arudi. Hazikupita siku dada akaolewa. Si unajua tena kipi hakina kasoro. Malavidavi yakinogeshwa na masongo, unaweza jilaumu ulichelewa wapi kuingia kwenye ndoa. Likiwa jipya utamani pakuche, ndivyo ilivyokuwa kwa Ogeti pamoja na Beti. Maisha mapya ya Beti yanaendelea kama kawa. Insta Live ni mwendo mdundo. Kwa sasa naomba mnitambue kama Mrs. Beti, na leo nitawapitisha kila kona ya nyumba yangu. Hapa ndo sebleni kwangu. Panavutia sana. Mume wangu amejitahidi kupazingatia sana. Sasa niwapeleke sehemu ya msosi. Hapa huwa tunakula kwa pamoja. Naomba niwashauri, siku zote mnatakiwa mle kwa pamoja kama nyie ni wapenzi. Huo ni ushauri wangu mdogo tu ambao naweza nikawaachia siku ya leo. Haikupita muda mume amerudi kutoka zake kazini, ila Beti anamtuliza ili amalizane na watu wake wa Insta Live. Ogeti kistaarabu sana akasogea na kuchukua simu. Sikiliza baby, nina njaa. Kwa hiyo unamaanisha nini kusema kwa hiyo? Hii ni saa 2 baby na ninahisi njaa. Mke wangu yupo busy na Insta Live. Baby, siuagize online. Siwezi kufanya hivyo tena. Unamaanisha nini? Beti, nimeoa, mke wangu hana matatizo ya mikono. Naomba uende jikoni nitayarishie chakula, mimi nipo hapa sebleni nasubiri. Kicheko kikamtoka Beti. Unanitania, mimi siwezi kupika. Sijawahi kupika maishani mwangu. Kama wewe unafahamu kupika, ingia jikoni upike. Ogeti haamini kile sikio lake linachokisikia. Afanye nini kijana wa watu na ndoa imeanza kuchangamka. Likapita la sebleni, la chumbani likawa kachumbali. Mume anasoma zake Biblia, mke ana tap tap TikTok. Baby, siku nzima upo busy na simu, kwa nini usiipumzishe? Huu sio muda wake. Walau tusome Biblia kwa pamoja, tumkabidhi Mungu kazi zetu, uzao wetu pamoja na maisha yetu. Ogeti alichojibiwa na Beti ni mwanaukome. Kila mmoja amekuja kivyake na ataondoka kivyake. Kwa hiyo mbingu sio ya ndoa. Hii ndoa tamu imeanza kuwa shubiri. Siku nazo hazigandi. Ogeti ametoka zake kazini, jicho lote chini kutazama nyumba ilivyoshagara bagala. Hi baby, mwah. Mbona sebule ni chafu hivi? Ah baby, mtu wa usafi hakufika. Mtu wa usafi asipofika wewe huwezi kusafisha nyumba. Mimi Beti nisafishe nyumba? Baby, kwa hiyo huwezi kutunza nyumba kama hauna mtu wa usafi. Itakuwa umevurugwa huko kwenye kazi zako, sasa ugomvi unataka kuhamishia humu ndani. Ogeti akafunika kombe mwanaharamu apite, akakusanya uchafu kwenda kuweka mahala panapostahili. Mpenzi, chakula kimefika, kinanukia vizuri. Ogeti kala zake buyu. Baby, mbona umenuna hivyo? Una njaa? Nisikilize wewe mwanamke. Nimechoka, nimechoka.
Nimechoka kununua chakula asubuhi, mchana na jioni. Nina mke, nina jiko la gesi, nina kila kitu ndani. Baby, lakini mi siwezi kupika. Kwa nini hili swala liwe gumu kwako? Unaweza kujifunza jinsi ya kupika YouTube. Sababu zimekuwa nyingi, nimechoka. Baby, mimi siwezi kupika. Hemu angalia kucha zangu, zitaharibika. Nyumbani kwetu tuna mpishi anayepika asubuhi, mchana na jioni, na sisi tunatakiwa tuwe tuna mpishi na mtu wa usafi kwenye hii nyumba. Ogeti akaziona kama kelele hivi, akanyanyuka na kuondoka zake. Hii nyumba likiisha baya linafuata zuri, likiisha zuri linafuata baya. Baby, inaonekanaje? Umependeza sana kipenzi changu. Naelekea wapi? Naenda shopping na Kemi. Oh, sawa, safari njema. Baby, nahitaji pesa. Oh, samahani nilisahau. Na kutumia 100,000. Dola au naira? Kama ni naira baby, hainitoshi kufanyia shopping. Nahitaji kufanya shopping ya bei mbaya. Madam Betty, samahani, zaidi ya hicho kiasi siwezi kumudu. Betty akaona usintanie, akamchimba na kumchambua mume wake. Hilo nalo likapita. Ipo siku atayasahau na watakuwa na furaha tu. Betty, hivi shida yako ni nini? Hizi nguo chafu zimekuwa bafuni kwa wiki 2 sasa. Chupi zako umeziloweka hadi zinatoa harufu. Mbona hivi lakini? Kama huwezi kufua kwa nini usipeleke kwa dobi afanye usafi? Unaweza ukanyamaza? Hivi ndivyo mimi nilivyo. Unapenda sana malumbano Ogeti. Siku zikapita, Ogeti hakuwa na namna zaidi ya kuleta mdada wa kazi ndani ya hii nyumba. Betty akampa sheria na taratibu za hii nyumba na kumwelekeza chumba chake atakachokitumia. Olume akaianza kazi ndani ya hii nyumba. Betty akashusha kapu la nguo. Olume, hizi ni nguo zangu chafu na humu ndani kuna chupi zangu. Hakikisha hizo nguo unazifua kwa mashine, ila chupi zangu zifue kwa mikono yako. Madam, samahani, pengine labda nitakuwa sijaelewa Kiingereza chako vizuri. Umesema kwamba nitumie mikono yangu kuziweka hizi nguo kwenye washing machine? Olume, nielewe vizuri, nimekwambia nguo zifue kwa kutumia washing machine, lakini chupi zangu zifue, tena uzifue kwa maji moto. Olume akabaki anashangaa, kwani huyu dada ni mtu wa namna gani mpaka nguo zake za ndani anashindwa kujifulia? Hii nyumba ikapata ugeni wa mama mzazi wa Ogeti. Mama, unafanya nini hapa? Swali gani hilo? Nimekuja kwenye nyumba ya mwanangu. Nimefurahi kukuona mama, karibu. Kwenye kona ya ngazi, Betty akakutana uso kwa uso na mama mzazi wa Ogeti. Oh mama, habari za mchana. Salama, sikuwa na taarifa zako, karibu. Oh, kweli nimekuja kuwasalimu kwa siku kadhaa. Betty kusikia siku kadhaa akabaki ameduaa. Olume anatimiza majukumu yake ipasavyo. Mama, kila kitu kipo sawa? Ndiyo. Bi mkubwa ikabidi awaulize, hivi nyie watu wawili kweli mnamfanya kazi? Betty akamjibu, ndiyo, bebi wangu hataki mimi niteseke. Huyu mtu mzima unamuita mtoto? Mama haelewi mambo ya Gen Z kuitana baby. Maisha yanaendelea na siku zinasonga ndani ya huu mjengo. Madamu wako yuko wapi? Atakuwa yupo chumbani kwake. Kwa hiyo leo ni zamu yako kupika. Zamu ipi mama unayozungumzia? Mimi ndo mpishi wa kila siku ndani ya hii nyumba. Kwa hiyo Betty apiki. Sio tu kupika mama, hakuna kazi anayoigusa yule dada, hakuna anachokifanya, mpaka nguo zake za ndani mimi ndo nayemfulia. Bi mkubwa kusikia hilo akastaajabu. Yaani kazi yake kubwa yeye ni kujirekodi na kusema hello watu wangu, lakini hao watu hatuwaoni, sijui ni akina nani. Anachokifanya Olume ni kumsagia kunguni bosi wake kwa mama mkwe wake. Mama mkwe akaona usintanie, akamfuata Betty chumbani kwake. Yaani upo hapo umekaa, dada wa kazi ndiye anayemwandalia chakula mume wako. Hivi kupika hujui kama ni jukumu la mke na sio la mfanyakazi? Toka nifike hapa sijaona ukigusa kazi ya aina yoyote ile Betty. Betty naye akaona haina haja ya kuwa mnyonge. Mama subiri kwanza. Hivi kwa umri huu unaweza ukanifundisha nini cha kufanya ndani ya nyumba yangu? Betty akamjibu kimikausho mama mkwe, ikabidi ajiondokee zake. Siku zikapita, Betty yupo zake sebleni bize na kujirekodi. Bi mkubwa akamkuta. Betty, unawezaje kuonyesha watu mwili wako tena watu wa mitandaoni? Upo uchi namna hii? Hii ndio kazi yako ambayo kila siku unaweza kuifanya. Mama, ninatengeneza content. Kwa nini lakini sina uhuru ndani ya nyumba yangu? Betty, huu unaofanya ni malaya. Na wewe sio malaya, wewe ni mke wa mtu. Ina haja gani ya wewe ujianike mitandaoni? Likamgusa Betty akaondoka kwa hasira. Lakini mama bado alikula sahani moja na Betty hadi maji aliita mma. Wanaelewa hapo waliowahi kulionja joto la jiwe la mama mkwe. Betty maji yalipozidi unga akamweleza baba yake. Watoto wa dadi wanadeka vibaya mno na wazee wanaga kuuliza nani mwenye makosa. Mzee akufikiria mara mbili akawatimbia na kuwatunishia kifua. Bi mkubwa naye hakutaka unyonge, akajibu mapigo kibabe tena haswa. Kwa kiburi cha Betty akadai talaka kwa mume wake na akakabidhi pete kisha kukusanya kila kilicho chake kurudi nyumbani kwao. Tunajua haiwagi rahisi kwa wawili wapendanao kuachana kizembe. Betty kila akikaa na Kemi analia tu, Kemi itakuwa nipendi, nimeondoka nyumbani kwake na wala hajahangaika hata kunizuia, na hadi hivi sasa sijaiona simu yake. Ogeti naye nyumbani huku mambo hayaendi, moja ikai mbili yasimami. Mama anamwamsha kwa ajili ya chakula, tena amemwandalia chakula kile akipendacho, lakini wala mzee hana appetite hata kidogo ya kukionja. Baada ya siku kupita, Betty akawa uelewi mwili wake, ikabidi ajipime mimba ili ajue nini hasa kinachomvuruga ndani ya mwili wake. Anabaini kuwa ni mjamzito na anamshirikisha rafiki yake Kemi.
Kemi anamwambia huu ndo muda wa wewe sasa kurudi kwa mume wako ili muweze kulea mtoto wenu na familia yenu pia. Kimtindo akalipinga wazo la Kemi, lakini akaenda kumshirikisha baba yake na kumweleza kuwa ni mjamzito. Baba kidogo akashangaa, nimelipokea kwa mikono miwili. Baba, nahitaji nirudi kwa mume wangu. Mume yupi? Huyu aliyokunyanyasa? Haina haja binti yangu, utajifungua na nitamlea mjukuu wangu, pesa ipo. Baba, pesa kwa sasa si kila kitu. Sitamani kuwa singomaza kama ambavyo mimi nimekuwa kwako. Natamani mwanangu apate malezi ya wazazi wote wawili. Baba hakuwa na namna zaidi ya kumwelewa mwanaye nini hasa anachokizungumza. Hazikupita siku Beti akarudi kwa mume wake. Furaha ikarejea, lakini wakati wakiwa kitandani akamwambia, ninalo jambo nalotaka kukueleza. Jambo gani hilo? Otea, ni jambo gani nalotaka kukueleza? Baby please, nieleze nini hasa unachotaka kuniambia. Beti ikabidi amueleze mume wake kuwa ni mjamzito. Ogeti akafurahi kinoma kusikia mkewe ni mjamzito. Basi maisha mapya akarejea ndani ya nyumba. Beti unayemjua yule ni tofauti na huyu wa hivi sasa. Ikabidi amuombe mama mkwe msamaha na kukubali kujifunza yale yote asiyoyajua. Beti huwezi amini, jikoni anaenda kama kawaida, anamsaidia mama kuchambua mboga, kukata mpaka kupika. Siku zikaenda, masaa yakasogea. Haikuwa na namna zaidi ya kumpa taarifa bi mkubwa kuwa wanatarajia kupata mtoto. Mama kusikia zile taarifa kwa bashasha na furaha tele, akafurahi kusikia muda si mrefu naye anakwenda kuitwa bibi. Wakati mazungumzo yakiendelea, mlango pia ukagongwa. Mr. Ogeti akanyanyuka kwenda kufungua. Ni baba mzazi wa Beti alikuwa amewatembelea nyumbani hapo. Wakamkaribisha kwa furaha zote. Kama tunavyojua, muungwana vyake vitendo, na anayekosea basi anakubali kuchutama ili kuomba msamaha. Baba wa Beti akakubali aanze upya kwa kuomba msamaha familia ya Ogeti kwa yale ambayo aliwakwaza. Hii movie inaitwa Gen Z Wife, moja kati ya movie nzuri zaidi kuitazama. Pengine labda ikawa ina mafunzo ambayo wewe utaondoka nayo kwa maisha ya hivi sasa. Yamewagusa kwa asilimia ngapi? Tuambie hapo kwenye comment kama kuna lolote ambalo utakuwa umeondoka nalo kupitia movie hii ya Gen Z Wife. Hii ni Wispoti Recap, imesogezwa kwa sauti ya mamlaka J wa Mipango. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare ili uwe mwanafamilia pindi tu movie mpya inapopandishwa kupitia channel yako ya Wispoti Recap. I'm out.